Bungeni Leo.
Sasa pale ambapo palitukwamisha mwanzoni, vyanzo vya mfuko huu kipekee, kabla sijashukuru niseme vyanzo vya mfuko huu kutokana na maamuzi ya waziri wa fedha ni kama ifuatavyo. Sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vyenye carbon, carbonated drinks, vinywaji vikali, liquor, bidhaa za vipodozi, cosmetic products, kodi ya michezo ya kubahatisha, ada ya bima za vyombo vya moto na mapato yatokanayo na ushuru wa miamala ya electronic transaction levy, kwa kadri itakavyopendekezwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo hivi sio vipya, lakini waziri wa fedha amekuwa msikivu kwa kuamua kutoa sehemu ya mapato yanayotokana na vyanzo hivi kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Lakini pia fedha zitakazotengwa na Bunge, mapato yatokanayo na uwekezaji wa mfuko na zawadi na misaada kutoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa kwa misaada tayari kwa mfano tunao wadau wetu wanaolipia bima za afya kwa wanawake wajawazito katika mikoa ya Mtwara, Tanga na Mbeya. Kwa tunaamini wadau wa maendeleo watatuunga mkono kulipia bima za afya kwa watu wasio na uwezo.